Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni mchungaji Jonathan Mikael, niko Kahama, Shinyanga, Tanzania. Namshukuru Mungu, tunaendelea vizuri. Bwana ametulinda, ametuinua. Baada ya kuwa nimekaa kwa miaka hii bila huduma, na sasa Mungu ametengeneza njia. Nilivyofanyia operation hii ya pili kichwani, nimepata nguvu, ingawa uwezo wa kutembea bado, lakini nimeweza kuanza huduma upya. Sasa tunaendelea na huduma yetu nzuri. Ni madhabahu ambayo nimeanza hapa nilipo, ndipo nimeanzisha madhabahu. Niko nyumbani, ninahitaji kusonga mbele na kazi ya Mungu, kutangaza Injili. Wengi wamefuatilia ushuhuda wangu, lakini sasa shetani ameendelea kuinuka, kuzuia vizuizi, ila sasa nimesimama kwa ajili ya huduma ya Mungu, na hivi nilivyo, nahitaji sapoti yenu, msaada na michango yenu, sadaka zenu kwa ajili ya kuendesha kazi ya Mungu, kwa sababu siwezi kwenda pasipo kupelekwa na nyinyi au kuiendesha huduma pasipo nyinyi kunitia nguvu na kunishika mkono. Niombe Mungu akutie nguvu, chochote kile ambacho Bwana anaweza akakusaidia kuinua, tupate vyombo tuweze kuifanya kazi ya Mungu, kuhubiri mitaani, tupate namna ya kufikisha ujumbe mbalimbali katika kutumia mitandao ya kijamii, social media hizi ambazo zinatufanya tuweze kufikisha huduma mbali. Nimejipanga kuanza huduma pasipo kuangalia nina changamoto gani za kiafya, kwa sababu ni neema ya Mungu inayofanya naishi mpaka leo. Karibu sana, uendelee kufuatia. Nimefungua channel ambayo inaitwa Ngome ya Ushindi TV. Ukiandika kwa herufi kubwa Ngome ya Ushindi TV utapata ushuhuda, mahubiri na maombi yapo kwenye channel hiyo. TikTok yapo kwenye hiyo channel ukiandika hivyo hivyo, na Facebook yapo hapo. Lakini usisahau kushare na kucomment na kusubscribe kwa ajili ya kupata watu mbalimbali. Wape ushuhuda wenzio, wape na huduma pia. Tunahitaji pia kupata wa kututia moyo, wadhamini, ili tuweze kufikisha huduma mbalimbali, tuweze kufanya mambo mengi na kufikisha habari njema ya kiroho. Watu wengi wamefungwa kwa sababu hawajui yaliyofichika katika nyakati za mwisho. Lakini mimi nakuja na habari nzuri za kushuhudia habari njema za Kristo na kusema ukweli wa Mungu ili watu wengi waweze kumjua Mungu. Karibu wote tuungane. Pale ambapo unanihitaji, unahitaji kuongea na mimi kiroho, kukuombea, kufanya maombi kwa ajili yako, niko tayari. Pale Mungu aliponitoa ni ambapo amenilinda, nimeugua kansa hii kwa miaka 10 lakini bado namtafuta Mungu na namtumikia Mungu. Amenipa kuona vizuri, lakini bado naitangaza habari njema ya Kristo. Ninaweza nikasema na Mungu pia na wewe akakuvusha kama alivyonivusha. Karibu sana. Mungu akusimamie na Mungu akutie nguvu. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukatupata katika namba kama zifuatazo. Ni 07 47 25 87 87. Hiyo ni namba ya Voda. Namba ya Airtel inapatikana kwa 07 84 54 90 78. Hizo ni namba ambazo zinapatikana, ni namba zangu mimi mwenyewe. Pia ninayo namba nyingine ya 0699 55 44 21. Unaweza ukatupata katika huduma, na zote namba zinazohusikana na akaunti zote ziko sawa. Unaweza ukaongea na sisi tunapopata. Tunahitaji sana huduma ya kiroho iende mbele na kazi ya Mungu iendelee. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Wasalimie wote, ninawapenda katika jina la Yesu Kristo. Amen.